Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kipenzi chetu sisi ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi ila kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote anazotupa, kwa afya aliyotupa na kwa kutukutanisha katika mwezi mtukufu kama huu, ikiwa tuendelea kwa taufiki zake na darasa zetu za tabia za Qur'an. Tabia yetu ya leo yapatikaniwa katika aya mbili tofauti, ama yapatikaniwa katika maisha ya manabii wawili tofauti, hali yao ya udogoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yusuf, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf. Baada ya Nabii Allah Yusuf alayhi salam ametupwa katika kisima na ndugu zake. Ndugu zake Nabii Allah Yusuf katika kisa maarufu, baada ya kuwa wameona wivu namna baba yao anavyompenda ndugu yao, wakaingiwa na fikra za kishaitani za kuweza kumwangamiza, za kutaka kumwangamiza Nabii Allah Yusuf, za kutaka kumuondoa katika wajhi al-ardhi kama hii Nabii Allah Yusuf. Baada ya kuwa Nabii Allah Yusuf ameota ndoto ambayo ni maarufu kwetu sisi Waislamu, akaweza kumwambia babake, babake akamwambia ndoto kama hiyo usiwatolee hikaya ndugu zako, usiwaelezee ndugu zako namna ulivyoota. Lakini Nabii Allah Yusuf na matangamano ya ndugu zake ikaweza kujulikaniwa ndoto kama hiyo, wakaweza kumpangia namna ya kumpangia kutaka kuondoka naye kutoka kwa baba yake. Baba yake akamwanzo kukataa kukataa, mpaka mwisho akaweza kukubali wao kuenda na ndugu zake. Na angalia bwana mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa kama hiki wanavyopewa wahi ama wanavyopewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Babake Nabii Allah Yusuf awaambia watoto zake, nachelea mkaja mkawa mumemchukua ndugu yenu kama huyu, mkaenda naye mahali pa malishoni, kisha baadaye akaliwa ndugu yenu kama huyu. Na namna hii hii wale wale watoto zake, ndugu zake Nabii Allah Yusuf walipokuja na akili ya kumuingiza na kumtupa katika kisima hiki, sababu waliokwenda nayo kwa baba yao kwamba Nabii Allah Yusuf ameliwa mtu. Lakini je, twajifundisha tabia gani kutokamana na aya tuliyoisoma? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa iwaelezea Nabii Allah Yusuf sasa ameshatolewa katika kisima kile, ameshawekwa katika soko, yuwauzwa sasa Nabii Allah Yusuf. Waziri kama huyu, Ama mtu mtukufu kama huyu wa kutoka Masri akawa yuwataka kumnunua Nabii Allah Yusuf, na amemnunua Nabii Allah Yusuf. Akrimi mathwahu asa an yanfa'ana, huenda kijana kama huyu akatunufaisha sisi. Na ndiyo tabia ambayo tunataka tuiangalie wakati ama siku kama hii ya leo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tusoma tabia za Qur'an. Mtu awe na fikra, mtu awe na dhanna mzuri kwamba hichi kitu kitatunufaisha, kitu kama hiki kitanifaa, mtu kama huyu atanifaa. Yote yajengeka katika mtu kuwa na husnu dhann. Muangalie huyu mkubwa mtukufu aliyemnunua Sayyiduna Yusuf. Hamjui Sayyiduna Yusuf, hajui huko alotoka ana tabia gani. Je, ana tabia mzuri ama ana tabia mbovu? Lakini hakufikiria yote haya. Alisema asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha. Atamnufaisha na nini? Hajui, hamjui manufaa ya mtoto kama yule, lakini alikuwa ana husnu dhann na Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Au natakhidhahu walada, au tumchukue kama mtoto. Wanazuoni wa tarikhi wakimuelezea mtu kama huyu ni kwamba alikuwa haingiliani na wanawake, haingiliani hata na mkewe, ingawaje alikuwa na mke mzuri, lakini ilikuwa hatangamani naye. Ndio akasema au natakhidhahu walada, au tumchukue kama mtoto. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi walinuallimahu min ta'wili al ahadithi wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mahallu shahid, mahali ambako leo tutataka tuangalie katika aya nzima tuliyoisoma ni asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha sisi. Abdullah ibn Mas'ud katika kutafsiri aya kama hii asema kwamba afrasun nasi, watu wenye maono, wenye basira ni watu watatu. Huyu mtukufu wa Masri, Azizu Masri, wakati gani? Hina qala limraatihi, wakati alipomwambia mkewe akrimi mathwahu, wakati alipokubali kumchukua Nabii Allah Yusuf bila ya kujua yote tabia yake, ametoka katika familia gani, ana nini, ana nini, lakini akaweza kumwambia mkewe akrimi mathwahu. Mungu alikuwa amempa kitu kinachoitwa basira. Mtu wa pili, yule mwanamke aliyemwambia babake ya abati stajiruhu katika Suratul Qasas, baada ya kisa cha Nabii Allah Musa walipoenda, akaona wale wanawake wanavonywesha mifugo yao, akaweza kuwaondolea kile kifiniko cha kisima kama kile, kurejea akamuelezea babake wanawake, baba yao wanawake kama wale, akamwambia ya abati stajiruhu, mpe kazi. Hakika ya bora yenye kuwapa kazi ni wale wenye nguvu. Hawa ni watu ambao alivyosema Abdullah ibn Mas'ud kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewapa basira. Na wa mwisho ni Sayyiduna Abu Bakr ibn Siddiq. Abu Bakr ibn Siddiq alipewa basira wakati alipokuwa tayari maradhi yameshamsonga, maradhi yameshamjana. Alikuwa yajua maradhi haya sio mengine isipokuwa ya kuenda kukutana na kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilikuwa ajali yake tayari imeshafika. Mwaka wa 13 tangu kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jamadul Ula, ndio wakaja akawaita masahaba Sayyidina Abu Bakrin, akawaiwauliza, je, mwaonaje katika Sayyidina Umar, wakiwemo kina Sayyidina Uthman ibn Affan, wakiwa waulizwa na Sayyidina Abu Bakr, mwamuonaje huyu Sayyidina Umar? Wengine ni kina Abdurrahman ibn Auf, wote waulizwa, je, mwamuonaje Sayyidina Umar? Kwa sababu gani? Sayyidina Abu Bakr Alikuwa amepewa basira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona ama kuona kiongozi anayewafaa Waislamu si mwingine isipokuwa ni Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Angalia namna gani mfalme kama huu ama mtukufu kama huyu wa Misri alipokuwa ana husnu dhann. Hamjui mtu kama huyu, hamjui tabia zake, lakini alikuwa ana dhanna mzuri. Mimi na wewe twawajua wangapi, lakini bado hatufanyi husnu dhanni kwa wao. Ramadhani imetuingilia, lakini bado twawadhania vibaya. Wengine ni ndugu zetu Waislamu, twawajua tabia zao, twawajua masdari zao, twawajua familia zao, lakini bado twawadhania vibaya. Bado hatuna husnu dhanni na wao. Ikiwa tunataka kujipamba na tabia ya Qur'ani, ikiwa tunataka kujipamba na tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni lazima uweze kujifundisha kuwa na husnu dhanni. Angalia mfano wa Nabii Allah Musa alipokuwa Firaun alayhi laana yuwatafuta watoto wa kiume wanaozaliwa katika asri kama zile, kwa kuwa amepewa bishara ama amepewa habari mbaya kwamba mtoto wa kiume wa Banu Israeli atakayezaliwa ndio katika asri kama hizi ndio atakuja akupendue wewe, akutoe katika mamlaka. Akawa yuaua kila mtoto wa kiume anayezaliwa. Wanapita majeshi zake door to door kwenda kuangalia mama huyu ana ni mjamzito, atajifungua baada ya miezi fulani, amejifungua mtoto gani? Namna alivyofichwa Nabii Allah Musa katika kisa kirefu ambacho hatuwezi kukitaja katika darasa zetu kama hizi kwa sababu ya kuchunga wakati. Lakini Nabii Allah Musa yuwawekwa katika tabut, awekwa katika bahari kama ile, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwashiria namna ya Nabii Allah Musa atakavyowekwa katika bahari na atakavyokutana na Firaun alayhi laana. Akutana naye Firaun atoa amri ya kuuliwa kijana kama yule, lakini mkewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa basira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpa taufiki, akawa yuwazungumza katika Qur'ani, akapigiwa mfano wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun. Amekaa katika nyumba, mumewe tu yuadai uungu, lakini yeye ni mu'min. Amwambia mumewe, qurratu ainin li walak wala taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, tulizo la jicho langu mimi na wewe. Wala taqtuluhu, la taqtuluhu, usimuue, asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha sisi, au nattakhidhahu walada, au tukamtukua kama mtoto wetu. Firaun alayhi laana, baada ya kuwa ameambiwa maneno kama haya, qurratu aini li walak, amwambia ama laka fanaam, ama kwako wewe kwamba ni tulizo la jicho lako, basi ni sawa, naam, ni tulizo la jicho lako. Wa ama li, ama kwangu mimi, fala, basi la, sina haja na yeye. Ndiyo wenye kusema wakasema kwamba albala'u muwakkalun bilmantiq, balaa, mabalaa yote huwa huangaliwa yale yanayozungumzwa, huwakilishwa na yale maneno yanayozungumzwa. Ukisema tu kama Firaun alayhi laana, maneno aliyosema yakawa ndiyo kuangamia kwake, ikawa ni kama imesadifu, naam, kwako wewe sio kheri, kwako wewe sio haja, kwako wewe sio neema mtoto kama huyu. Neno la mke wa Firaun, asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Takabalia, akaweza kumpa kwamba ni manfaa kwake yeye hapa duniani kwa kupata uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kesho akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka katika pepo kwa sababu ya neno kama hili, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada. Tudhanieni Waislamu vizuri, tuwe na husnu dhann na kila mtu, mdhanie mwenzako vizuri. Kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa yuamsindikiza Safia mkewe, wakakutana na maansari wawili. Maansari kama wale katika usiku kama ule kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakaongeza mwendo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawasimamisha na kuwaita maansari kama wale, akawaambia huyu ni Safia mke wangu huyu. Maansari kama wale ni kama wanajitakasa, ya Rasulullah, la la. Kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maansari kama wale kwamba inna shaytana, hakika shaytani yajri min ibni adama, hutembea katika mwanadamu, majra dami, matembeo ya damu, aweza akakuingilia shaytani akakutia wasawisi, akakutia tashwishi, ukaweza kuanza kufikiria, ukawa na dhanna mbaya. Yote hii Bwana Mtume hawakuonyesha wewe kama Muislamu, mimi na wewe kama Waislamu tuwe na dhanna mzuri. Mdhanie mwenzako vizuri, usimdhanie mwenzako vibaya. Kisha hasara kubwa mwanadamu anayepata ni atoke kumdhania mwanadamu mwenzake vibaya, aendelee amdhanie masahaba vibaya, aendelee awadhanie ama amdhanie ummahatul mu'minina vibaya, aendelee baada ya ummahatul mu'minina na masahaba amdhanie wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya. Asitosheke na suu dhanni kama hii, aendelee amdhanie mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vibaya. Asitosheke mwanadamu kama huyu amdhanie mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vibaya. Ni hasara kubwa kuwa na dhanna mzuri kwa masahaba, kuwa na dhanna mzuri kwa ummahatul mu'minin, kuwa na dhanna mzuri kwa abna'u rasulillahi, kuwa na dhanna mzuri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuwa na dhanna mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atashangaa, je, mtu huwa na dhanna mbaya mpaka kwa Mwenyezi Mungu? Naam, wako watu ambao hudhania vibaya, wakamdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawajui kwamba kila kinachotendeka katika maisha yao, kila kinachotendeka ni kheri kwa wao, lakini wao huona kwamba mioyo yao yakaona yale yanayofanyika ni shari, wakamdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Wataka kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri, kuwa na tawakkuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya mtu kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kila kitu chako mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekeleza faradhi za Mwenyezi Mungu, utakuwa wamdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Yale aliyokufanyia, aliyokuwekea katika maisha yako, yote ni kwa sababu ya kheri yako, yote ni kwa sababu ya kufaulu kwako utakapotekeleza faradhi kama hizi alizokuwekea, utakavyofuata namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa wamdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Una husnu dhanni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Risala tunayotoka nayo katika darasa kama hii, darasa ya leo, ni kwamba tujipambe na tabia ya asa an yanfana, kitu kiweze kutufai, tuwe na imani kwamba kitu chaweza kutunufaisha, tuwe na husnu dhann kwa kitu chochote, kwa mtu yoyote. Usimdhanie mwenzako vibaya. Dhannu bilmu'minina khaira, wadhanie waumini khairi. Mdhanie mwenzako khairi, mfikirilie mwenzako khairi. Jambo analolifanya usimdhanie vibaya. Na wewe mwenye kufanya jambo kabla hujadhaniwa vibaya, kuwa na tabia tuliyoizungumza jana, tabia ya uwazi, Hutodhaniwa vibaya. Elezea mambo yako unayoyafanya, utawatoa watu katika makosa ya kukudhania vibaya. Kuwa wazi, usidhaniwe vibaya. Na wewe mwenye kutaka kudhania mtu, mdhanie mwenzako vizuri, kwa sababu inna ba'dha dhann ithmun, baadhi ya dhana ni madhambi, ni makosa. Mdhanie mwenzako vizuri. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosa ni amal kutoka kwa sheitan na taksiri ya ilmu zetu. Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wal afwa minkum.